Hello mtazamaji wa Diary TV, ni kwa mara nyingine tena uko nami mtangazaji wako Imelda Bahati, unaweza ukaniita I the Cutie. Leo kuna kitu nataka kushare na wewe. Kitu chenyewe ni kujijenga kifikra, kwani maisha ya sasa hayabadiliki kwa malalamiko, bali kwa kuchukua maamuzi. Hata kama hali ni ngumu, unapaswa kutafuta njia mpya ya kuleta suluhisho ya changamoto yako. Hivyo sasa, unatakiwa kutumia muda wako vizuri, kuepuka makundi yasiyokuwa na malengo na kujichangamana na watu wanaokupa hamasa ya kuleta maendeleo. Kwani mafanikio huanza pale tu mtu anapochoka kukaa sehemu moja. Hivyo sasa, kulalamika hakuondoi matatizo bali kunaleta matatizo zaidi. Hivyo maisha hubadilika pale tu mtu anapochukua hatua hata kama ni ndogo. Sasa na wewe nitakutajia hatua nne au njia nne ambazo utazitumia kuhakikisha unajijenga kifikra. Hatua namba 1, kupanga malengo yako ya kila mwezi na mwaka kwa ujumla. Kwa mwezi fulani labda nataka nitimize kitu fulani, hapo unatakiwa ukipangilie na ukifanyie kazi kwa bidii. Utafanya hivyo hivyo na kwa malengo yako ya mwaka mzima. Pia kuepuka marafiki wanao kukatisha tamaa ya maendeleo. Hapa unatakiwa uchague marafiki ambao wanakupa hamasa ya kufanya maendeleo, wanakupa elimu zaidi ya kuweza kujiendeleza kiuchumi. Hatua nyingine ni kutumia muda mwingi kufanya kazi za kuleta maendeleo na wala sio starehe na hanasa, kwani hivyo vitu vilikuwepo tangu enzi na enzi, enzi za mababu waliziacha na sisi pia tutaziacha. Hivyo wewe kijana ambaye unataka kujiendeleza kiuchumi, unatakiwa kufanya kazi zaidi za kuleta maendeleo. Baadaye uzeeni ndipo utakapokula matunda yake. Hatua namba 4 na hatua ndo ya mwisho, kukubali kuanza chini bila kuona aibu ya aina yoyote, kwani hakuna aliyezaliwa na mafanikio. Mafanikio siku zote huwa yanaanza chini na kufika level ya juu. Asante sana kwa kuungana nami mtangazaji wako Imelda Bahati wa Diary TV. Unaweza kaniita I the Cutie. Na kusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.